أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Limekuja swala dogo, najibu kwanza inshallah baadaye tutaendelea darasa yetu. Mtu mmoja ameuliza ya kwamba laiti kama mtu mwanamume au mwanamke amekuwa akiishi muda mrefu na mwenziwe wa uhawara, yaani si wa ndoa, ikatokezea kutaka kwenda kutubia madhambi yake kwa ibada ya hija, akenda hija akiwa naye hawara wake yule, bado hakutengana naye kiasi cha kwamba aliporejea hija amletea zawadi za hija na hivi na hivi. Halafu ikatokezea tena baada ya kurejea hija, mtu huyo akiwa mwanamke au mwanamume akaja akafunga ndoa naye yule hawara wake. Basi suala linakuja mara mbili. Je, hija hiyo inakuwa imeswihi na pia ndoa hiyo vile vile imeswihi? Aljawab, kwa upande wa hija haikusihi. Inaambiwa hija ghairu mabrur, hija si njema, hija si safi, hija haikutakasika, kwa sababu wito ule wa Mwenyezi Mungu katika nyumba ya Kaaba inamhitaji mtu kwanza aliwache kila alilonalo kwa muda mrefu, si chini ya mwaka mzima au miezi 6 takriban, awe keshatoka katika maovu yote, ndiyo amwendee Mwenyezi Mungu kule aikubali ibada yake ya hija. La si hivyo, akianza tu kuitikia labbaik allahumma labbaika, hujibiwa la labbaika wala sa'alaika, hijjuka ghairu mabruri, hija yako si njema wewe. Na ikiwa zile pesa zilizokwenda kule za dhulma, huambiwa vile vile zaduka ghairu halalin, masurufu yako sio halali na hivi na hivi, lakini hija kwa hakika ni ngumu kuikubali. Ama kwa upande wa ndoa, laiti kama angelifunga ndoa mwanzo kisha akenda hija, kwa maana ya kwamba ametubia kabla, akalifanya likawa halali jambo lilokuwa muda mrefu likawa haramu, akarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa taubatan nasuha, akapatengeneza pale alipopaharibu, kama Mwenyezi Mungu anasema waman taba wa aslaha, aliyetubia na akatengeneza alipopaharibu, hapo kwa hakika mlango wake ni mwingine. Ingelikuwa inasemeka, inaweza kusema kwamba hija yake inaweza kukubaliwa, lakini kwa kuwa amekwenda kule bado kule uovu wanao, na uovu huu sio wa zinaa tu, bali uovu wa kuendelea kulewa, bali uovu mwingine wa kula riba, bali kila aina ya uovu ambao hajauacha. Basi akianza kuitikia labbaika allahumma labbaika, jawabu hujibiwa labbaika wala sa'alaika. Je, ndoa aliyokuja kuifunga baada ya kurejea kule, pengine ameamua au amehisi kwamba hija yangu imeharibika na sasa bora nilifanye jambo la kujitakasa nafsi yangu, Ama hapa kwa hakika ndoa yake inaambiwa inaweza kuwa imesihi, bali imesihi. Ikiwa huyo anaolewa kipindi hicho anachoolewa hakuwa hamil, si mwanamke mjamzito. Ingawa katika baadhi ya madhahibu mbalimbali kuna kauli za maulama wengine wamekataa kwamba mwanamke ambaye mtu amezini naye inakuwa ndoa haikusihi, lakini ukizichunguza dalili zinakuwa ni nyembamba sana kutokana na nasi za Qur'ani na hadithi za Mtume. Kwa nasi ya Qur'ani, tegemeo la upande huu ni kwamba wahurima dhalika ala almu'minin, wakaichukulia dhalika yenyewe ni nikahi, na pale madhumuni yake siyo nikahi, kitendo cha zinaa kimeharamishwa kwa waumini. Na ukiitaka tafsiri ya pale kwenye sura Nur, wahurima dhalika ala almu'minina, inakwenda moja kwa moja na sura hiyo hiyo inafasiri zaidi mbele, alkhabithuna lilkhabithati wattayibuna liltayibat, wabaya wanawake ni kwa wanaume wabaya na wazuri wanawake ni kwa ajili ya wanaume wazuri. Kwa hivyo imeshawekwa wabaya kwa wabaya wafunge ndoa huko na wazuri kwa wazuri wafunge ndoa kule. Alipofunga mtu mlango kwamba huyu aliozini naye hawezi kumuoa, madhumuni yake nini? Akae hivyo hivyo asiowe tena. Ndipo hapo na kugaragara wanasema kwamba huyu akae maisha yake hivyo hivyo, atakaaje hivyo hivyo? Halafu anapurukuchuka anakwambia atafute mwingine, atatafutaje mwingine na kashaharibu huyu aliomuharibu tena awe wanani na kishamtia doa. Na Mwenyezi Mungu amesema man taba wa aslaha, aliyetubia na akapatengeneza alipaharibu, huyu ndo anakubali toba yake. Sio mtu kaweka nyumba ya danguro kaacha yeye tu maovu, nyumba ya danguro ipo inaendelea bado na watu wanaitumia, hajatubia mpaka avunje ile. Sio kuwa mtu kajenga kiwanda cha ulevi halafu ameacha, ametubia, anasikitika, machozi yamtoka, kiwanda madamu kipo bado na watu wanaathirika bado bado. Kwani sharti za tauba nasuha al-iqla'i ni kuongoka moja kwa moja na halafu kuliharibu haribu lile jambo ambalo alianzisha mtu, hapo ndo anakuwa ametubia kweli. Lakini muda wa kuendelea anakuwa bado hakutakasika, hakutubia. Kwa hivyo yule aliyepaharibu pale ndiyo yeye wa kupatengeneza, kishapatia ndoa, atafutiwe mtu mpya apewe. Hadha ghairu maqulin, si jambo lenye kuingia akilini kwa kila mwenye akili, bali kwenye misingi ya ndio hivyo hivyo, na mlango wa toba hakuna mtu kuufunga, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameweka pamoja na vitendo vya kuua na vya kuzini na vya kushirikisha, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allah. Vikiwemo nyuma ya aya hiyo kwenye sura Furqan vitendo vya kushirikisha, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi wala yaznun. Yote hapo ni katika akbari kabair yametiwa pale orodha yake. Lakini illa man taba, isipokuwa kwa aliyetubia, wa amana, akaamini vyema sasa, wa amila salihan, akatenda jambo jema kwa kupatengeneza pale alipopaharibu. Faulaika, basi watu kama hao, yubadilu Allahu, Mwenyezi Mungu huwabadilishia sayiatihim hasanat, ule uovu wao kuwa ni wema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Wa man taba, anakuwa ni mwenye kutubia, wa amila salihan, na akatenda wema, fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Vipi asikubaliwe? Nia inaonekana, ukweli upo, na Mwenyezi Mungu anampenda mno mja mwenye kukiri madhambi yake akarejea kwake, akatia hasa kwamba atarejea tena, na ikawa inamhuzunisha na muudhi aliyofanya nyuma hayakumbuki tena. Waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Kwa hivyo kwa upande wa ndoa, kwa hakika hakuna mtu wa kuweza kufunga mlango ule. Ama kwa upande wa hija, madhali amekwenda kule, hajaacha uovu uliokuwa nao kule, la labbaika wala sa'daika. Wabillahi tawfiq. Na kwa Mwenyezi Mungu tena ndiko kunakofikisha mambo yote. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi. Tunaendelea na darasa tafsiri ya Qur'ani, tuko katika suratu Takwir.
Baada ya kupata utangulizi wa Suratu Takwir na kuingia aya ya mwanzo, tunazidi kuweka wazi tena na safi tena kwa marejeo mafupi ya kwamba sura hii ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Makka, na aghlabu ya sura zilizoteremshwa Makka kabla ya Mtume kuhajiri kwenda Madina hazikuwa na jambo la sheria, zilikuwa zinasisitiza juu ya jambo ya mambo ya akida, mambo ya imani. Ima sura za Maka itakuwa ni kuthibitisha Qur'ani kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa dalili za waziwazi, au kuthibitisha ujumbe wa Nabii Muhammad kuwa ni ujumbe wa hakika, sio kwamba kajigamba mwenyewe, au itakuwa ni kuthibitisha jambo la ufufuo kwamba upo na watu watahesabiwa, watalipwa mali zao. Hii kwa hakika inakuwa ndio, huu ndio mzunguko wa sura za Maka zote kabla ya mtume kutoka Maka kwenda Madina, zilikuwa zinazunguka katika jambo la aqida kwa hakika, kwa sababu hikma ya Mwenyezi Mungu ni kwamba hakumteremshia mja wake sheria hata moja kwanza mpaka imjae imani, mpaka atakasike nafsi yake, mpaka aukubali ukweli. Hapo ndiyo imani yake itapoweza kupokea ibada. Bila ya imani, hata uweke ibada namna gani, hawezi kujua mtu anafanya nini. Huwezi kumheshimu na kumuenzi na kumnyenyekea na kumtii usiyemfahamu cheo chake, makdari yake yalivyo. Huwezi. Mwenyezi Mungu amewajulisha kwanza uwezo wake alionao, ukweli wa ujumbe wake aliomtuma Muhammad, ukweli wa kwamba yeye ni mmoja, ukweli kwamba yeye aliolahidi atalifanya. Hayo akayazungumza kwa dalili nzito sana zenye kuonekana katika maisha ya watu siku zote. Dalili zenyewe sio kwamba mambo ambayo watu ni vigumu kuyaona, ni kwamba mambo yanaweza kuonekana siku zote. Kwa hivyo sura hii ni makia, wa ayatuha 29, kama tulivyosema aya zake ni 29. Nazalat ba'da surati al-Masad, na imeteremshwa baada ya suratu Masad. Sura Masad ni tabbat yada, baada ya ile katika mteremko imekuja hii, lakini kwenye mpango wa Qur'ani ndio imewekwa pale. Wa munasabatuha, na mnasaba wake sura hii Takwir lima qablaha, kwa sura iliyo kabla yake, yani Abasa wa Tawalla. Mnasaba wa mpango wa msahafu sasa kuteremka, imeteremka baada surati Masad, nayo pia ni makia, lakini mnasaba wake baada ya sura Abasa katika mpango wa Qur'ani, anna kiltaihima, ni kwamba sura zote mbili, ile Abasa na hii Takwiri, tashrah ahwala yaumi alqiyama, zinachambua na kueleza jambo zima la kiyama, wa ahwalaha, na vile vishindo vyake vitakavyotokezea. Wa akhraja al-Imam Ahmad wa Tirmidhi, na ametoa Imam Ahmad na Tirmidhi wal Hakim hadithi ambayo imepokelewa an Ibn Umar qala, kutokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man sarrahu, yoyote ambaye inamfurahisha yeye, yoyote iliyomfurahisha, an yandhura ila yaumil qiyama, kuangalia siku ya kiyama japo haijafika, akataka kuichungulia kwenye television maalum, kaannahu ra'ya ainin, iwe kama kwamba anaona kwa macho yake. Yule ambaye imemfurahisha kuiona siku ya kiyama kama kwamba anaona mbele ya macho yake, falyaqra idha shamsu kuwirat, basi na asome idha shamsu kuwirat, ataiona siku ya kiyama mbele ya macho yake, mambo yote ndivyo yalivyo vile. Wa idha samau nfatarat, na hiyo vile vile inafuatiwa na mbele yake sura nyingine inakuja idha samau nfatarat wa idha samau nshaqqat. Sura tatu hizi Mtume anasema anaotaka kuangalia kiyama iwe kama anaona kwa macho yake waziwazi mambo yalivyo, na azitazame sura tatu hizi, ataona kiyama kilivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha shamsu kuwirat. Tulikwisha kuifasiri aya hii katika darasa iliyopita. Kwa ufupi ni kwamba idha kuwirat shamsu, wakati litakapokunjwa kunjwa jua, Wa muhiya dawuha, na ukafutwa mwangaza wake. Tukasema kwamba kuhusu jua viumbe walioko ardhini hawataki kuambiwa mengi, wote wanafahamu jua ni nini. Na kuhusu kufutwa mwangaza wa jua, viumbe wengi wameshawahi kuona katika matokeo ya dunia kufutwa ghafla mwangaza wa jua, watu wakataharaki kidogo, nyoyo zikadunda, wenye kwenda mbio wakaenda mbio, na waliokuwa hawajapata kuswali wakakimbilia misikitini kwa kuona kishindo wasiwasi chatokea. Sasa imetokezea saa 1 ya asubuhi au na zaidi ya saa 1 asubuhi, jua kuzima nuru yake katika ule mpato wake na mwezi, wataalamu wanaoita total eclipse. Nyota zikaanza kuonekana asubuhi, asubuhi ya saa 1 au saa 2, na kipande hicho kikadumu kwa muda, sio kama ilikuwa dakika 2, kwa muda saa nzima na zaidi. Watu wakaanza kuona jua na kiza kimeingia. Kwa hakika lilikuwa ni tishio kubwa. Wako wanaoona kuwa ni mambo ya kawaida, hawana habari na Mwenyezi Mungu, wanaona kuwa ni safari ya mwezi na jua kutokezea baada ya muda fulani, na wanaweza wakakadiria kabisa wataalamu ya kwamba tarehe kadha mwezi kadha katika sehemu kadha ya ardhi jua litapatwa au mwezi utapatwa, kutokana na ilmu aliyokuweka wazi Mwenyezi Mungu wa nyendo za sayari. Lakini waliozama katika mambo ya ilmu za vitabu vya Mwenyezi Mungu, matokeo kama yale kwa hakika inakuwa ni ibra kubwa, ni ukweli usiofichika ya kwamba aloyaahidi Mwenyezi Mungu kuyafanya atayafanya. Waliosoma kwenye Qur'ani wanaona kwamba fa idha barika albasaru, wakati jicho litakapokodoka, wa khasafa alqamaru, na mwezi ukazima nuru yake, wa jumia ash-shamsu walqamaru, na vikakusanywa vyombo viwili hivi vya sayari vikuu, jua na mwezi vikawa viko pamoja. Yakulu linsanu, wamesoma watu kwenye Qur'ani kwamba wakati huo atasema mwanadamu yaumaidhin, siku hiyo, aina almafaru, wapi makimbilio. Wao likitokezea hilo, kwa hakika wanakuwa wanapata mshtuko mkubwa. Pengine ndiyo leo wanasema, pengine ndiyo moja kwa moja hii. Na zaidi ya hapo, Mtume amekwisha weka wazi kabisa pale alipoambia watu, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati rahmani, jua na mwezi ni dalili mbili katika dalili nyingi za Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. La yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, vitu hivi havipatwi kwa ajili ya mauti ya yoyote wala kwa ajili ya uhai wa yoyote. Idha raaitumuhuma, mtapoona viwili hivyo vimetokezea katika ardhi hii kupatwa, mkaona kwa mwangaza umefutwa, aidha usiku au mchana, fafzi'u ila dhikrillahi, kimbilieni kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, wasala, na kuswali. Na tukataja katika darasa iliyopita kwamba ziko swala maalum zinaitwa salatul kusufi au salatul khusuf, tukataja na namna yake kuswaliwa vile vile. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo watu watakiwa kuambiwa mengi. Ikisema kwamba jua litakunjwa kunjwa na kufutwa mwangaza wake ni vitu ambavyo tayari Mwenyezi Mungu anavifanya duniani. Isije ikaonekana kwamba mambo yamezidi, chumvi imezidi, vipi litakunjwa jua, vipi litafutwa nuru yake, hatujapata kuyaona mambo hayo. Anasema nini huyu Muhammad? Ni mambo ambayo tayari duniani yanaonekana. Wasaqatat fina kharabul alami, na baada ya kukunjwa kunjwa jua si kama itakuwa ni basi, saqatat, linaanguka kwenye ardhi. Wakati wa kubomolewa ulimwengu ukavunjwa vunjwa, pahala ambapo wengine wameona kwamba ndio washafika hapo, starehe zote wanamaliza hapo. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, makafiri wanastarehe hapa, wanakula kama anakula mnyama, hakuna ibada, hakuna kufunga, hakuna swala, hakuna chochote chengine, wao ni kustarehe tu, na kila wanalolifanya bado wanaona hawajastarehe bado. Mwisho wanaangukia kufanya mambo kuliko mnyama, hata mnyama hayafanyi, maana ile starehe wanaitafuta bado, hawajesha bado, pahala papo hapa hapa tu. Basi wasaqatat na likaanguka jua, hina kharabu alalam, wakati wa kubomoka ulimwengu. Ulimwengu utabomoka. Mwenyezi Mungu alioumba anasema atauvunja ulimwengu gani? Alladhi yaishu fihi alhayyu, ulimwengu huu ambao anaishi ndani yake aliye hai, fi hayatihi dunia, katika maisha yake kidunia, utavunjwa vunjwa, na kuvunjwa kwenyewe inaanzwa mbingu na ardhi vile vile kung'olewa na kusuguliwa, kama tutavyoona katika aya zinazokuja mbele hapa sasa hivi. Wala yabqa fi alamil akhir, na wala hakitobaki kitu tena katika ulimwengu wa mwisho ujao, alladhi yanqalibu ilaihi, ambao ndo unageukia huku sasa hivi unakwenda huko, hakitobaki chochote min hadhihi alajram, katika vitu vilivyomo katika dunia hii, huko tunakokwenda hakitobaki chochote, kila kitu kingine, kila kitu kingine. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku itakayobadilishwa ardhi iwe nyingine, sio ardhi hiyo waliozoea watu, na mbingu vile vile, mbadiliko mkubwa, sio ile anga waliozoea watu kwa nyota, mwezi, nini nini. Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, na watahudhuria viumbe vyote kwa yule mmoja mteza nguvu, atakalo ndilo huwa kote mwenye shani. Wa idha nujumu inkadarat, jua hali yake ndiyo hiyo, kukunjwa kunjwa, kuzima nuru yake na kuanguka juu ya kidubasha kidogo miongoni mwa madude yanayoning'inia katika anga. Kidude kidogo sana cha ardhi kiangukiwe na dude kubwa la jua, mambo yatakuwaje? Hayo wanayathibitisha wataalamu Mwenyezi Mungu aliyowaonyesha elimu ndogo ya astronomy kidogo sana. Wama utitum min alilmi illa qalila, na wala hamkupewa kitu katika ilmu isipokuwa kidogo. Hicho hicho walichopewa baada ya kufanya utafiti, wamekwisha kusainisha waziwazi, wamesahihisha kwamba ardhi ni katika nyota ndogo sana miongoni mwa vyombo vya sayari vyenye kuning'inia katika space. Udogo wake ardhi yenyewe ambayo itaangukiwa na jua. Piga mfano wa ukumbi wa msikiti huu tulionao chini, hiyo ndiyo baadhi ya nyota inafika hivyo mathalan, na hiyo ardhi yenyewe mfano wake ni kuweka magwaro ya shilingi 20 20, haya tunatumia yajaze magwaro ya shilingi 20 20, yataingia mangapi katika ukumbi huu? Magwaro ya shilingi 20 ndiyo ardhi yenyewe, na hiyo nyota kama kubwa msikiti, hivyo ndivyo ilivyo, na kuna nyingine kubwa zaidi kuliko hiyo. Mwenyezi Mungu anaapa kwa kiapo, hana haja kuapa, lakini anapoapa anaapia mambo makubwa. Wasamai, na apa kwa mbingu, dhati buruji, yenye madude makubwa, buruji, majengo makubwa makubwa ya nyota na kawakib. Akaapa tena katika kiapo chengine, fala uqsimu bimawaqi'i nujumi, basi ninaapa kwa ule mwanguko wa nyota, muondoko wa nyota, nyota zichwazo ndo zimeonekana usiku, we ikipasuka alfajiri basi huoni tena. Na hapa kwa nyota zile. Wa innahu laqasamun, na kwa hakika hicho ni kiapo kikubwa kikubwa. Lau taalamuna, laiti mngekuwa mnajua elimu hii ya astronomy wengi wenu. Adhim, ni kiapo kikubwa mno kilichowatoa hapo na Mwenyezi Mungu mbele anaeleza innahu la Qur'anun karim. Wa idha an-nujumu nkadarat, na wakati nyota zitakapopukutika chini, jua hilo limeacha. Ina maana ile nguvu ya gravity ya mchuano baina ya jua na nyota haipo, imeondoka. Basi ikiwa yule master, yule king anaofuatwa na vinyota vidogo vidogo, yeye kakutwa kunjwa, kavurugwa vurugwa, unadhani vile vyote vilivyokuwa vyategemea gravity yake jua kufanya nini? Vyote ni kupukutika chini. Kinachoangukiwa ni nini? Kidude cha ardhi kidogo kilichozidiwa kwa mara milioni na milioni na madude yaliyoko juu. Wa idha nujumu nkadarat, ay wa idha nujumu tanatharat, na wakati nyota zitakapochawanyika, wa dhahaba luluha, kaondoka ule meremeto wake, Kama jaa fi qawlihi ta'ala, kama yalivyokuja katika maneno ya Mwenyezi Mungu mengine, wa idhal kawakibu intatharat, na wakati nyota zitakapopukutika au kutawanyika, zikawa zitakwenda ovyo, na mwisho wake ni kuanguka kwenye ardhi. Mambo haya tunasema kwamba Mwenyezi Mungu anayaonyesha katika baadhi ya nyakati, katika baadhi ya sehemu, sio kuangusha hizo nyota zenyewe, hasa vidude. Anatupa vimondo, baadhi ya vimondo anaviachia katika ardhi, vidude vilivyokuwa vidogo vidogo. Na naam, watu wa sehemu hizo husikia mshindo mkubwa usiku wa manane, vitanda vyao vikaanza kuyumba ndani ya majumba. Je, kuna nini? Kuna nini? Asubuhi yake watu wanakwenda kuangalia pahala gani palivyo, wanaona handaki namna lilivyotawanyika likapasua ardhi, handaki kubwa mno. Binafsi ukitizama chini, basi wewe unaona kwamba lile shimo linakuvuta ile nguvu yake ajabu. Hivyo ni vidude vidogo tu, sio kawakibu wala sio nyota, ni vimondo vidogo kiasi cha kuonyesha watu haya mambo ninakuzungumzieni kwamba yapo na nitafanya hivi. Wa idha aljibalu suyirat, na wakati majabali, yani milima iliyokamata ardhi. Ardhi ni mchanga, ardhi ni udongo chepe chepe laini, chenyewe chombo ni chenye kwenda kwa spidi kubwa, kinazunguka mzunguko ambao unaofanya ulimwengu uwe na siku 365 kama hivi, ndiyo mwaka umekwisha. Huo ni mzunguko mkubwa wa ardhi. Chombo hicho ingilikuwa si mawe mazito, yani milima, majabali, basi wasingeweza viumbe kuishi juu yake, lakini hawana habari, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waljibala arsaha, na majabali Mwenyezi Mungu ameyathibitisha kwenye ardhi ili iwe ni vigingi vyake vya kuikamata ardhi, antamida bikum, ili isipate kuyumba ardhi kwa ajili yenu. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan, ardhi ameifanya kuwa kama tandiko, mmetulia tuli kwa sababu ya majabali yaliyozuia. Basi majabali haya, wa idha aljibalu suyirat, na wakati majabali yatapong'olewa katika ardhi na yakaendeshwa mbio kwenye anga. Ai, wa idha aljibalu quliat, suyirat quliat, majabali yatakapong'olewa anil ardhi, kwenye ardhi, wa suyirat fil hawai, na yakaendeshwa mbio katika hewa. Hina zulzilatil ardu, wakati itakapotikiswa ardhi, huo mtikiso wake mkubwa, kama jaa fi qawlihi ta'ala idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotikiswa ardhi huo mtikiso wake mkubwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikatoa ardhi mizito, mizigo yake mizito iliyopo juu yake. Ardhi ina mizigo mizito ya milima, ardhi ina mizigo mizito ya petroli chini, ardhi ina mizigo mizito sana, imebeba maadini mbalimbali, maiti waliolala mamilioni kwa mamilioni katika ardhi, mizigo ishakuwa mizito. Alam naj'al al-ardha kifata, unashangaa kwa ardhi imebeba vitu vyote hivi kiajabu. Kwani hatukuifanya ardhi kuwa ni chombo cha ajabu? Alam naj'al al-ardha kifata ahyaan wa amwata, tukaweka katika ardhi, tumestore, tumezuia vyombo tokea vilivyo hai mpaka waliokufa vile vitu tumewazuia. Na tunao qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, tunajua ardhi inapunguza kitu gani mtu ashazikwa. Wa indana kitabun hafidh, na kwetu sisi kuna daftari maalum lenye kuhifadhi kila kitu. Basi idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, wakati huo mwanadamu itabidi aseme kwa mshangao, ma laha, ina nini leo ardhi? Yawmaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi ndiyo itasimulia mambo yake. Ardhi ina mambo mengi, imebeba mambo mengi. Kuna baadhi ya viumbe wakiondoka katika ardhi, ardhi hushukuru na ikafurahi, ikaondoka khabithi. Aliyokuwa akifanya mambo makubwa katika ardhi, hapa kaua, hapa kafanya fisadi hii, hapa kaharibu hivi, akiondoka ardhi hushukuru.
Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema walipoondoka baadhi ya watu kama kina Firauni na wengine wabaya kama yeye, fama bakat alaihim samau wal ardh. Kuna baadhi ya viumbe wakiondoka katika ardhi, ardhi hushukuru na ikafurahi, ikaondoka khabithi. Aliokuwa akifanya mambo makubwa katika ardhi, hapa kaua, hapa kafanya fisadi hii, hapa kaharibu hivi, akiondoka ardhi hushukuru, ardhi husikitika. Siku hiyo itasimulia habari zake ardhi, fulani akisujudu kwangu mimi miaka na miaka, natoa roho, yeye ni mja mwema, akikaa pahala fulani, akifanya hivi akifanya hivi katika mambo mema. Na wakati huo ardhi vile vile itasimulia habari zake za mambo mabaya yaliyofanywa juu yake. Katika chumba hichi aliingia fulani na fulani, wakavua nguo, wakafanya hivi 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 hivi, na wakikataa wenyewe, ya Rabbi, kama kwamba hawakufanya basi mimi nipe amri niwaonyeshe hivyo walivyokuwa. TV yenyewe ilikuwa vipi? Kwa nini isimulie hivyo ardhi? Ina uwezo gani? Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako aliye mlezi wako ameifunulia amri ardhi, sema ardhi. Na kwa maana hiyo ndiyo maana ukaona mahujaji wanapofika Baitillahi lharam, aidha wanabusu hajari aswadi kwa mdomo au kuliwekea mkono na kubusu mkono kama nafasi inaruhusu, la kama itakuwa zahma kubwa ya watu, wanaashiria kwa mkono wao kiganja, huku wakisema Allahu Akbar na kubusu mkono wake mtu anaanza mtu tawafu zake. Nini maana ya kubusu jiwe lile? Nini maana ya kuligusa jiwe lile? Kwa nini iwe ndio kituo cha kuanzia pale? Sayyidina Umar bin Khattabi aliondosha itikadi ya baadhi ya watu kuona labda jiwe hili lina mahusiano makubwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na manasara wanapotaka kurudisha jawabu kwa Waislamu kwa kuambiwa kwamba wao wanashirikisha wanapomfanya Isa mwana wa Mungu au Mungu mwenyewe, na wao wanatuambia kwamba na nyinyi basi mnaabudia jiwe vile vile pale Kaaba. Nini maana ya kulibusu? Nini maana ya kulikamata? Nini maana ya kuanza rauni zenu pale? Si mnaliabudu vile? Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa abqariyul fuadi, ni mwenye utambuzi mkubwa mno. Alitambua hayo akafuta kwa maneno mawili matatu mbele ya kadamu nasi ya mahujaji, akaliambia jiwe jeusi lile, inni a'lamu annaka hajarun la tadhurru wa la tanfa. Jiwe wewe, mimi nakujua kama ni jiwe tu, hudhuru kitu wewe wala unifaishi. Walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluka, na laiti kama mimi sikumuona mjumbe wa Mungu akikubusu, ma qabaltuka, sikubusu, lakini itabidi nipate na kubusu kwa sababu ni sheria ya kidini, ni sunna ya mtume wetu. Lakini wewe si Mungu, wewe ni jiwe tu, hudhuru wala hunufaishi. Sasa pana hikma gani ya kuligusa, kulibusu na kuanza tawafu? Jiwe lile ni qit'atun min al-ardhi, ni kipande cha ardhi. Ilivyokuwa ardhi itasimulia habari zake kwa yaliyofanywa juu yake, na jiwe lile litatoa ripoti rasmi, limesajili pale kila mtu mkono wake, nani, jina lake. Jiwe la ajabu limesajili kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Siku ya Kiyama litaeleza majina yote ya mahujaji waliokuja pale, ambao hija zao mabrur, wazi wazi kabisa, hatobaki hata mmoja. Na yule ambaye hija yake ghairu mabrur, jiwe litaeleza wazi wazi, huyu siye, huyu siye, huyu siye. Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia ardhi iseme. Hiyo ndiyo hikma ya kufanya katika Hajar Aswad, sio kwamba Waislamu wanaliabudu haja wala wanaporembea vijiwe kwenye majamarati, si kama wanayaabudu mawe yale, hasha, bali ni katika ibada yenyewe na ina ibra maalum. Kuna mambo maalum ya kumfukuza na kumdani shetani, kumshinda. Basi bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Tayib, wa idha aljibalu suyirat fatuqta'u awsaluha, basi yatakatwa mizizi yake majabali, watukudhafu, na kutupwa au kurembewa Fil fadai, katika anga, yawe yanakwenda ovyo katika anga, mwenye kutupa macho akiyaona. Watamuru ala ruusi, yatakuwa yanakwenda juu ya vichwa vya viumbe. Mara sahabi, mwendo wa mawingu ya mvua, yakionekana kwamba hayana uzito wowote. Imekuja kwenye Qur'ani, watara aljibala, utayaona majabali siku ya Kiyama, tahsabuha jamidatan, utayadhani ni magumu mazito, dude la mlima wa Kilimanjaro liko juu la ning'inia, kumbe wahiya tamuru mara sahabi, nayo yanakwenda mwendo wa mawingu ya mvua. Sunna Allahi, hayo ndio mafanyo ya Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye atkana kulla shay'in, ukitiisha chochote kile atakavyo na kikapata vile vile atakavyo yeye. Au kama ilivyokuja katika aya nyingine, wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza kwa kejeli makafiri kuhusu milima. Muhammad umemjibu, ehe, endelea. Nyota kupukutika, jua kuanguka, kufanya hivi na hivi, haya haya majabali kwenye ardhi itakuwaje? Muhammad we, hebu eleza. Mwenyezi Mungu anajibu, wayasalunaka, na wanakuuliza Muhammad, anil jibali, kuhusu majabali. Faqul, waambie, ili wasije wakavunjika moyo na baadhi ya waumini ambao wana maradhi katika nyoyo zao, wakaona mambo haya ni kweli, haya yatadanganywa. Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, atayang'oa ayaendeshe mbio Mola wangu nasfa, kwa kasi kubwa sana, iwe kama karatasi ya ngani yapeperuka hivi, kama kishada kimekatika uzi tu na mara zake rejea. Fayadharuha qa'an safsafa, utaiona ardhi imekaa sawa sawa, la tara fiha iwajan, ni bonde lilokuwa sawa sawa, huwezi kuona iwajan wala amta, pahala pana bonde wala pana kilima, kwa sababu ile kuinama na kuinuka ni yale majabali yenyewe yaliyokaa katika ardhi, namna ilivyowekwa. Ndio hapa unapanda, hapa wateremka, hapa unapanda, wateremka, ni yale majabali yaliyokuwa juu ya ardhi. Lakini wakati huo yakiondoshwa, basi qa'an, ardhi itakuwa katika surface moja tu, hamna kuinama wala kuinuka. La tara fiha iwajan wala amta. Au kama ilivyokuja kwenye ardhi, kwenye aya nyingine, au kama ilivyokuja wasuyiratil jibal, na yatangolewa yaendeshwe mbio majabali. Fakanat saraba, basi yakawa namna yake kama saraba. Nini saraba? Kuna baadhi ya watu wa pwani wanaita saraba ni mangati, na wengine wanaita mazigazi, na wengine wamekosa jina la kuita, imebakia hivyo hivyo tu basi. Ni kitu gani mangati? Ni kitu gani mazigazi? Mazigazi ni kama mwenye kiu kali anapokwenda katika jua kali, hususan katika barabara ya lami au katika jangwa hivi, pahala mbali kwa uono wa macho yake, jinsi jua lilivyokuwa kubwa, akaona kama pana maji kwenye barabara hivi, kumbe si maji. Anakwenda kuyafuatia kika pale patupu. Yahsabu dhamanu maa hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a, mwenye kiu anadhania pana maji pale, akifika hapana kitu, kumbe jua kali linakuja kwenye lami. Hii ndiyo saraban au kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhamanu maa hatta idha jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu fawaffahu hisaba. Basi wasuyirat aljibalu fakanat saraba, majabali yatakuwa namna yake yanaonekana kama namna ya maji, pahala kama pana maji hivi, kumbe si maji, vitu tu vya tetemeka tetemeka hivi, hamna chochote, hamna uzito. Wa qauluhu, na tamko lake Mwenyezi Mungu tena aliposema wa yauma nusayiru aljibala, na siku tutakayoendesha mbio majabali tukayang'oa. Wa tara al-ardha barizatan, na ukaiona ardhi imekaa sawa sawa. Wa hasharnahum, na tukawakusanya viumbe wote pamoja. Falam nughadir minhum ahada, tusimbakishe miongoni mwao hata mmoja. Wa idha al-isharu utilat, na wakati ngamia wenye mimba pevu tayari kuzaa, labda imechukua mpaka miezi 10 hivi karibu, Atazaa ngamia, na wakati huo anakuwa ni mali kubwa sana ngamia, kiasi ambacho bwana mwenye ngamia mfugaji akili yake haifanyi kazi, hendi arudi wakati huo, huna la kumwambia. Anachunga na kuangalia watazaliwa wangapi, wawili au watatu au wanne, awepo pale mwenyewe ahangaike nao na ibaki. Sasa ndo anapata faida ya ufugaji. Sasa akili haifanyi kazi, huenda sasa swala za jamaa zinampita. Sasa ndo pala pa hatari kwa mfugaji hapa, wakati mimba pevu kwa wanyama wake, wakati ule pale adhana na ziadhiniwe, wakati huo anakuwa akili yake haifanyi kazi, kahangaika muda mrefu kupeleka malishoni na kurejesha. Sasa wakati karibu kuzaa mnyama, hapa ndo mfugaji unapokuwa na mtihani mkubwa kwake. Mwenyezi Mungu anasema wakati itapotokezea kuharibiwa hii dunia ambayo watu wanaiona ndiyo pahala pao pa kustarehe, hapa wamefika, hakuna chochote, pamoja na kuona waondokao namna wanavyoondoka katika umri mbalimbali na sababu mbalimbali za kuondokea duniani, ajabu kabisa. Ndipo aliposema mshair, ajibtu liman ra'i dunya wa taqallubaha bi ahliha thumma tma'anna qalbuhu ilayha. Ajibtu, mimi nimestaajabu, liman raha dunya, kwa yule mwenye kuichunga dunia, mapato yake, neema zake, kheri zake, wa taqallubaha bi ahliha, na huku anaona kwa macho yake dunia inavyowapindua watu. Huyu mtoto wa miaka 3 katoka, huyu kijana mbichi kesho kutwa anapewa mke, mahari tolewa, akatoka tena. Kutoka kwenye namna gani? Basi kawaga watu anakwenda kulala mtu. Jamani, kwa elimu tunaona kesho na hivi na hivi, kenda kulala huko usingizini, hainuki tena. Wataqallubaha biahliha, na namna gani ardhi au dunia inavyowapindua watu wake. Thumma tma'anna qalbuhu ilaiha, kisha ukapoa moyo wake katika dunia hiyo, bukheri kabisa, hana wasiwasi, anatulia, hakuna ibada. Ajibtu, namstajabia huyu. Liman raa dunia, kwa mtu ambaye anachunga dunia, wataqallubaha biahliha, na huku dunia inawapindua watu wake. Thumma tma'anna qalbuhu ilaiha, kisha ukatulia moyo wake katika dunia hiyo. Wa idha al-isharu utilat, na wakati ngamia, ai wa idha nauqu, wakati ngamia jike, al-isharu, mwenye mimba pevu. Wa hiya akramu amwali ladayhim, na hii ndiyo mali tukufu mbele yao wafugaji wa Arabu wenye ngamia. Hapa huna la kuambia, hapa ngamia anapokaribia kuzaa huna la kumwambia mtu. Wa a'azzuha, na hiyo ndio mali tukufu zaidi indahum, mbele yao. Mwenyezi Mungu anawatajia wale wale wafugaji ngamia wale wa Maka. Iko siku mtawaacha ngamia wenye mimba pevu, mtawakimbia, hamna haja nao, ingawa ni mali thamini kwenu nyinyi. Utilat bimaana uhmilat, watakapoachwa ovyo bila ya mwangalizi na mchungaji, hakuna mtu mwenye haja ngamia wala nini, na afilie mbali roho yake mwenye hajijui vipi itakuwa, mambo yameharibika duniani. Uhmilat, watapoachwa ovyo. Wa hadha ala wajhi almathal, na hii ni katika sura ya mfano tu. Hapa Mwenyezi Mungu amezichukua akili za binadamu, hususan wale wakadhibishaji wa mambo ya kiyama, wafugaji wa ngamia wanaozungumza na Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anazungumza na ile hali wanaoitambua wao. Hii ni kiasi cha kuzikurubisha akili za binadamu. Lianna yauma alqiyamati, kwa sababu siku ya kiyama, la takunu fihi naqatun usharaa, hakutakuwa tena na ngamia jike mwenye mimba ya miezi 10 abadan. Walakin muthila, lakini imepewa mfano tu hapa, haulu yaumi alqiyama, vile vishindo vya siku ya kiyama, bihali, kwa hali ambayo lau kana lirajuli, laiti kama mtu anamiliki naqatun ushara, ngamia mwenye mimba ya miezi 10, la atalaha, wallahi atamuacha ovyo, washtaghala binafsihi, ajishughulishe na nafsi yake mwenyewe, anachokifanya hakijui, anapokimbilia hapaelewi, malaha malaha, aina mafaru aina mafaru, hajijui anafanya nini. Qalahu al-Qurtubi, maneno hayo tafsiri hiyo ameitoa mufassir Qur'ani Qurtubi. Mtu anaacha mwanawe wazilia mbali ngamia mwezi 10, Imekuja katika sura Al-Hajj, mtu anamtupa mtoto. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi, ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, enyi watu muogopeni Mola wenu, hakika tetemeko la ardhi katika saa ya kiyama ni jambo kubwa. Yauma tarawunaha, siku mtakapoona tokeo hilo, tadhhalu kullu murdi'atin, atatupilia mbali kila mwanamke mwenye kunyonyesha wakati ule anaonyonyesha, lakini amma arda'at, kutokana na kile ambacho alikuwa akikinyonyesha na kitupa. Anamtupa mwanadamu mwanawe alomchukulia mimba miezi 9 akampatisha tabu, pengine uzazi wenyewe wa operation kachanwa. Sasa pale wakati wa kuenjoy anashukuru, unakiona kiumbe kizuri kabisa, hakina kilema, anashukuru. Tabu aliyoipata sahau, kama alikuwa akichungulia kaburi kasahau. Sasa kikija kishindo cha kiyama atatupilia mbali kiumbe kile. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa lam yakun illahu tadhhalu kullu murdi'in, lianna murdi'in, kwa sababu kalima ya murdi'in hakuna jamu yake ikawa murdi'ain, jamu yake ni murdi'atin, lakini katumia murdi'atin kwa sababu ana mention kabisa huyo mnyonyeshaji wenyewe ni yule mwanamke ambaye wakati ule ndo ananyonyesha. Maana kama angesema tadhal kullu murdi'in, pengine ingeleta maana kwamba si wakati ule ananyonyesha, bali yeye tu yuko katika hali ya kunyonyesha, pengine anakodiwa na watu kwa kunyonyesha, au pengine mwanawe kamlaza ndani na yeye mwenyewe anafua nguo zake hapa na hivi na hivi. Ndo maana ya kwamba sasa hivi hapa kamwachilia mbali, kwa nini? Yuko ndani mwanawe, ndo maana akakimbia. Hapana, tadhalu kullu murdi'atin, atatupilia mbali kila mwanamke ambaye wakati ule kimetokea kiyama alikuwa na mwanawe kifuani, atamnyang'anya amtupe, na yeye mwenyewe atafute pa kwenda. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na atautua mzigo wake kila aliyebeba mimba mzigo wake atautua, japo kuwa ni mimba changa laini kabisa, miezi miwili mitatu minne itatoka wenyewe, inaambiwa imeharibika kwa kishindo cha mtikisiko ardhi, jua kuzima nuru yake, kupukutika manyota na kila kitu. Ala, tumboni hakikai kitu bwana, itatoka tu. Hata kama usagaji wa tumbo ulikuwa hafifu, mtu ana tabia ya kufanya constipation, anaziba choo, hajapata choo siku tatu, wallahi wakati huo atatoa msahala, ataendesha harishe uji kabisa maji, kwa sababu binadamu ni mwepesi sana. Kishindo kidogo tu, jambo dogo la kutia hofu linamfanya abadilikiwe na tumbo pale pale. Ni jambo dogo tu la kutia hofu, basi mara hubadilika mambo katika tumbo, katika moyo, damu ikenda ndivyo sivyo, mara tumbo anaendesha, kwa sababu pengine kama habari ya kifo tu basi cha ghafla, basi pale pale hajiwezi pale pale. Wa idha alwuhushu hushirat, na wakati wanyama wa mwituni na wanyama wengine mbalimbali hushirat, watakapokusanywa. Hapa ina maana mbili: ima watakusanywa katika ile kawaida yao wanyama wote kabla ya kutokezea lolote katika ardhi, kama tetemeko la ardhi au mwako katika majabali ya moto volcano. Wanyama Mwenyezi Mungu amewapa ilhamu ya kujua tokeo la ardhi kabla ya kutokea kwake kwa masaa kadhaa kabla, au kwa siku tatu kabla, au kwa wiki nzima kabla. Wana nguvu ya fahamu ya kutambua hivyo, binadamu hajui hayo. Kwa hivyo hukimbia katika mahala mle mwa tetemeko la ardhi, wakaondoka wakaenda pahala pengine, wakajikusanya wakaa pamoja hivi mpaka jambo limalizike. Hiyo itakuwa ina maana moja katika maana za hushirat, na maana nyingine ya hushirat ay matat wa halakat, yani wakati wanyama wote hata wale wanaotisha porini, simba, tembo, nani nani, matat wa halakat, watakapokufa na kuhiliki. Takulu la arabu, kwani Waarabu husema idha adharrat sanatu binnasi, wakati mwaka unapotokezea kudhuru watu, Wasabathum bilqahti waljadbi, na ikawafika wa ukame na kukosa mvua. Hasharatuhum sanatu, itakuwa ule mwaka umewakusanya. Waarabu watumia neno hashara kwa maana ya kuwakusanya, kwamba mwaka umewaletea balaa. Ai ahlakathum, mwaka itakuwa umewaangamiza, wanaangamia watu. Wahalakuha yakunu min hauli dhalika alhadith alazim, na kuangamia kwake wanyama sasa hapa ni kutokana na kishindo cha siku hiyo kikubwa, hawataweza kukichukua hata wanyama wenye kutisha porini vile vile hawataweza kukistahimilia. Wataona mambo ya kutisha, mambo ya ajabu. Atakufa mnyama hivi hivi kwa kuangalia, atapata shock. Majabali kung'olewa, alikuwa kasimama pahala simba hivi katika mlima, mara mlima umemrusha juu, umemtupa chini, hana roho tena. Vilioko juu vishuka chini. Midude ya porini itakuwa hali kama hiyo. Sikwambie aliye dhaifu mno katika viumbe dhaifu binadamu, hali yake itakuwa mbaya sana. Wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat, na wakati bahari itakapowashwa moto. Hiyo ni maana mojawapo katika maana za sujirat, au maana nyingine katika maana ya sujirat, fajara zilzalu, utatumbua ule mtetemeko wa ardhi, ma bainaha, yaliyoko baina ya bahari, hatta ikhtalafat, mpaka bahari zote zitaungana zichanganyike, waadat bahran wahida, irejee asili bahari moja tu. Yani hakuna nyumba wala mti, zote vimefunikwa, bahari moja tu imetapika yote bahari mpaka majumbani imeingia, hakuna cha kuzuia tena. Kwa hivyo imekuwa imeungana mpaka imekuwa bahari moja tu. Hii ni maana moja katika maana za sujirat, yani fujirat, itakapochimbuliwa bahari yote kokote iliko kule, Indian Ocean, Pacific Ocean, Arctic Ocean, Atlantic Ocean, zote zinaungana na kwa bahari moja tu, hakuna mgao tena ocean mbalimbali. Anasema mufassir wa Qur'ani ya kwamba hiyo ni maana moja. Wa hadha ala nahwi ma jaa fi qawlihi ta'ala, na huu ni mfano yaliyokuja kwenye aya nyingine, wa idha albiharu fujirat, pale imekuja fujirat kwa maana ya kuchimbuliwa bahari kokote kule iliko ikawa moja yote. Aya nyingine fujirat. Lakini anasema waqad yakunu almuradu, inaweza kuwa madhumuni ya sujirat hapa min tasjiriha, katika kule kufanya sujirat, idramiha naran, kuwashwa moto sasa. Na hilo naam mumkin, na tayari Mwenyezi Mungu ameshalionyesha duniani. Watu kama wameangalia vyombo vya televisheni katika sehemu za ulimwengu, wameweza kuona mambo ya ajabu, bahari kuwaka moto. Tena moto, huwezi kuamini macho yako kama unaangalia moto kwenye bahari kwamba vile ndivyo inavyowaka, huwezi kuamini. Labda utaona kwamba kile ni kichaka cha pori kimeungua au nyumba zinawaka. Huwezi kuamini kwa maji ya bahari ya chumvi yanaweza kuleta mlipuko kama huo. Hiyo ni maana nyingine katika maana ya sujirat. Fa inna ma fi batni al-ardi, kwani yaliyomo katika matumbo ya ardhi, minan nari, katika moto, yadhharu, yanatokeza waziwazi, bi tashaquqiha, kwa ule mpasuko wake ardhi, kwamba chini kumbe kuna moto mkubwa sana kwenye ardhi. Hiyo ikutoshe kauli ya Mungu iliyosema, awalam yara alladhina kafaru, hivi ndo hawajaona wale waliokufuru, anna samawati wal ardha, ya kwamba mbingu na ardhi kanata ratqan, vyote vilikuwa ni kitu kimoja vimekamatana. Fafataknahuma, Mwenyezi Mungu akavipachua, akavipembenua, akavika mbalimbali. Hili ardhi lote ilikuwa ni sehemu ya jua, ni sehemu ya huko angani. Kwa hivyo imetolewa kwenye jua, kwenye moto. Kwa hivyo ile asili ya moto ipo bado kwenye tumbo la ardhi. Kuna moto ambao yadhharu bitashakukiha, inadhihiri kwa mpasuko wake mara kwa mara, watamazuki tabakatiha alulya, na mara kwa mara huja ikachanika chanika ardhi katika tabaka zake za juu.
Wa hinaidhin yasiru lmau bukharan, wakati huo maji yanakuwa ni mvuke mtupu. Wala yabqa illa an-naru, haitobaki kitu kwenye maji isipokuwa moto mtupu, kwa sababu kwenye tumbo la ardhi kuna moto. Waqad athbata al-bahthu al-ilmi, habari hii imethibitishwa na upekuzi wa kisayansi. Wanasayansi wameithibitisha kwamba kuna ghaliyanul barakin, mchemko wa volcano katika ardhi. Volcano ni mawe ya moto yaliyoko, mapango ya wazi ya moto yako katika sehemu fulani katika ardhi. Wanajionea watu wenye miji kama hiyo mara kwa mara. Wa hiya jibalu nari, na hii volcano ni majabali ya moto, allati fi batni al-ardhi, ambayo yamo ndani ya tumbo la ardhi. Watashhadu bidhalika zalazil, na wanashuhudia matetemeko hayo ashadida, yaliyokuwa ya nguvu, allati tashuku al-ardh, ambayo huipasulia mbali ardhi, waljibala, na majabali, fi baadhi al-atrafi, yanashuhudiwa katika baadhi ya ncha za ardhi. Kama hadatha, kama ilivyotokezea matokeo hayo fi Messina, katika mji unaoitwa Messina fi Italia, katika sehemu ya Italia, katika mwaka 1909. 1909 imetokezea duniani katika Italia kwenye kijiji cha Messina, volcano iliyokuwa ya ajabu. Kumepasuka majabalini huko, moto mkubwa, na wakaangamia kuangamia na majumba yao na wanyama wao na kila kitu. Na hiyo ni miji ambayo huwezi kumkutuka kihuo wa nyuma, tabu kumkuta mtu yakulu la ilaha illa Allah. Watu wote makafiri, watu wanaabudu nyuchi tu, kutembea tu mabarabarani hivi na hivi na hivi, kufanya mambo ya zinaa barabarani ndo jambo la kawaida. Ukishangaa wewe ndo mshamba, ukishangaa wewe ndo mjinga, anaangalia nini? Basi Mwenyezi Mungu aonyesha nguvu zake. Wa hadatha fil Yabani, na ikatokezea katika mji wa Japan. Baada dhalika, baada ya Italia ikafuatia Japani vile vile. Wajaa fi baadhi al-akhbari, na imekuja katika baadhi ya habari, innal bahra, hakika ya bahari, ghitau jahannam. Iko hadithi imekuja, bahari ni kifuniko cha jahannam, bahari ni moto mtupu. Innal bahra ghitau jahannam, imekuja katika habari kwamba Mtume kasema hakika ya bahari ni kifuniko cha jahannam. Piga mbizi kidogo, ingie chini, sikiliza masikio yako yanasikia nini. Mvumo mkubwa wa mchanganyiko wa moto na ukuta, mvumo wa ajabu, sio kama ni mvumo wa maji peke yake tu, ni mvumo wa ajabu umechanganyika na kila kitu. Bahari imefunika jahannam kwa hakika. Wa baada an addada ma yahduthu fi muqaddimati al-fana'i, kisha Mwenyezi Mungu katika sura hii ya Takwir, baada ya kutaja kwa idadi mambo ambayo yatazuka yatokezee katika utangulizi wa kuondoka kwa ulimwengu, wa butulani alhayati, na kuharibika kwa uhai, fil ardhi, kwenye ardhi hii, wa mtinai almaishati, na kustarehe kwa maisha ya watu mbalimbali, fiha akhadha yadhkuru, sasa Mwenyezi Mungu atakuja kututajia ma yakunu baada dhalika, yatakayokuwa baada ya hapo, min alba'thi, katika kufufuliwa viumbe, wanushuri, na kukusanywa. Faqala, basi tutakuja katika aya za mbele kusema wa idha nufusu zuwijat, hiyo tena ndiyo ba'thi sasa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Kwa leo tutafikia hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan.